Madhabahu ni mahali nafsi za watu huwa zinauzwa. Is a place where souls of men are sold. Ndani yako kuna kitu kinaitwa nafsi na ni very important. Wewe umebeba vitu viwili. Kitu cha kwanza kinaitwa the spirit na cha pili kinaitwa nafsi, the soul. Nafsi ya mtu ndio inabeba baraka. Roho ya mtu ni mfanyakazi, ni mtendakazi.
Aha.
Roho yako hakuna kitu itafanya kama hakiko ndani ya nafsi yako.
Aha.
Hiyo ni kitu very important sana nimekufundisha leo. Your spirit will never work for something that is outside your soul. Nikiongea na wewe saa hii, napanda baraka kwa nafsi yako.
Aha.
Roho yako ni mtendakazi, itafanya kazi kile kiko ndani ya nafsi yako.
Amen.
Ukiibiwa nafsi, hata ukae na mimi namna gani, na tukae pamoja na tukulange mahali pamoja, you cannot be blessed, because the blessing of God will come to your soul, then your spirit will work it out.
Aha.
So they can remove your soul and they will plant another soul in you. Amen.
Amen.
So madhabahu ni mahali nafsi za watu huwa zinauzwa. Madhabahu ya shetani ni mahali nafsi za watu zinauzwa. Nafsi yako ikiuzwa, hata ukitaka kufanya kitu chochote huwezi fanya. Hata ukisema leo nataka kwenda sijui mahali wapi, utakuta kumeharibika tu, huwezi enda. You have no capacity to control yourself. Amen.
Amen.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
As man thinketh in his soul, hivyo ndivyo alivyo. Na kuna watu wako hapa, hauna nafsi yako, ilienda. Ndio maana huna uamuzi. Wachana hata uamuzi, hata Mungu akakwambia ufanye kitu huwezi fanya. Mungu mwenyewe. Do you know kuna watu wako hapa, Mungu akikwambia ufanye kitu, huna nguvu ya kufanya vile umeambiwa, maana nafsi yako hakuna. Mtu anaendeleanga wakati yeye na nafsi yake, roho yake na nafsi yake iko ndani ya mwili wake.
Amen.
Lakini hii mwili yako ikiwa ndani yako, kile kiko ndani yako si nafsi yako, itakuwa na ile inaitwa malfunction. Amen.
Amen.
Ukiwa na laini ya Airtel na uweke kwa simu yako, uta access app ya M-Pesa. Uta access app ya M-Pesa. Lazima ukuwe na laini ya M-Pesa, si ndio? Sasa inakuanga hivyo. Nafsi ya mtu ni kama laini yake, ndio laini yake ndani yake. Na unaweza ukatembea hivi ukiwa simu yako, ikiwa simu yako ni mwili, ikiwa haina laini, tutakupata tukikupigia. Ukitoa hiyo laini ukuwe na handset peke yake, tukikupigia simu tutakupata.
No.
Watu wengine hapa Mungu hawezi akakupata. Nafsi ilitolewa. Nafsi ilitolewa. Ni handset peke yake inatembea. Inaonekana kweli ni mtu, lakini nafsi hakuna. Na ndio maana kuhubiria watu si kumaanisha watabadilika. Nafsi zao zikiwa ziko ndani yao, hata ukahubiriwa nini, utahubiriwa na huna nguvu ya kuitekeleza. Utafundishwa madhabahu na kweli uone kabisa, lakini huna nguvu ya kufanya hiyo kitu. Amen.
Amen.
Si nikufungue siku ya leo?
Yes.
Nifungue nafsi yako siku ya leo.
Yes.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nafsi yangu ifunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nafsi yangu ifunguliwe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio.